Katika marafiki wa karibu na sisi ni wake zetu. Ndio maana mke ameitwa as-sahiba, rafiki mwandani. Hadithi hii pia inawahusu marafiki hao, kama vile ambavyo kwa upande wa mwanamke rafiki yake wa karibu ni mume wake. Wakati wa kuchagua wake au wakati wanawake wanachaguliwa waume wa kuwaoa, angalia watu wema. Mtu anaweza akabadilishwa na mke kama vile mke anavyoweza kubadilishwa na mume, kwa sababu hawa ni marafiki. Athari zipo. Pana watu wangapi wamebadilishwa na wake zao? Walikuwa ni watu wema, wakawa ni watu waovu, kwa sababu mke ni mwovu. Alikuwa ni mtu wa kujitolea, mtu wa kujitoa, kaingia kwa mwanamke asiyependa mambo hayo, kamdhibiti. Wangapi? Na ni wanawake wangapi wameharibiwa na wanaume? Mwanamke kalelewa katika maadili, katika dini, katika sunna, ukamuozesha mtu siye, mwanamke pole pole akaanza kupoteza dini yake. Hizi ni athari zilizopo katika marafiki.